Makofi.
Amen.
Thank you.
Asante Yesu.
Ni Jumapili ingine,
Nĩ Sunday ĩngĩ kana kiumia kĩngĩ,
Jumapili ingine njema
nĩ kiumia kĩngĩ kĩega
Mungu ametupatia.
Ngai atũhete.
Tunashukuru Mungu sana,
Tũracokeria Ngai ngatho
licha ya kuwa asubuhi kulikuwa na majaribio mengi sana,
no korwo kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ kuma na magerio maingĩ,
lakini Mungu ametukumbuka kwa sababu tumejikaza na mvua na tumefika madhabahuni.
no Ngai nĩ atũririkanĩte nĩ tondũ nĩ tũng'ang'anĩte na mbura na twakinya kĩgongona-inĩ.
Ujue kanisa tunaweza kuwa tunapitia majaribio makubwa,
Meciana kanitha nĩ ũkoretwo ũkĩgera magerio-inĩ maingĩ.
wakati ni sisi tuliomba mvua
Hĩndĩ ĩrĩa tũrahoyaga mbura,
na hiyo mvua ituvukilie,
haleluya,
hiyo mvua ituvukilie,
na ningĩ mbura ĩtuĩke nĩ ya gũtũhingĩrĩria nĩ tondũ atĩ nĩ kũraura, atĩ ndũgũka kanitha, na hĩndĩ ĩrĩa kũraura nĩ ũthiaga mĩhang'o yaku,
kwa sababu kunanyesha, hatutakuja kanisa. Na hata wakati kunanyesha unaendelea shughuli zako. Kwa hiyo unaweza kuwa ukipitia kipindi kigumu
no kũngĩgĩa kĩhinda kĩritũ
kwa sababu uliomba mvua,
nĩ tondũ nĩwahoire mbura
lakini ikakuwa ndio imekufukilia
na ĩcoke ĩtuĩke nĩyo ũkũrũgamia ta kĩgiria gũkũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
kwenda nyumba la Mungu. Kwa hivyo ni vizuri unaelewa, hata ukipatiwa kazi, hata upate biashara, isikuzuilie kutumikia Mungu wako.
Nĩ wega kũmenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa waheo wĩra kana ũgĩe na biacara, ndĩkagirĩrĩrie gũtungatĩra Ngai waku.
Sema amen.
Uga amen.
Ambia mwenzako usikubali kuzuiliwa na baraka.
Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgetĩkĩre kũgirĩrĩrio na kĩrathimo.
Mwambie ulikuwa naomba baraka,
Hĩndĩ ĩrĩa wahoyaga kĩrathimo nĩguo wahoyaga, nĩ tondũ mahinda mangĩ
kwa sababu saa zingine kuna watu ambao
nĩ kũrĩ andũ
wakiomba baraka na wakipewa, hiyo baraka inakuwa ndio kikwazo.
mahoya irathimo na makaheo, na irathimo icio cigatuĩka atĩ nĩcio kĩgiria.
Kwa mfano kama gari, ukipewa gari hivi, wakati umelipokea unakuwa na shughuli mingi, unasahau na Mungu.
Ta rĩngĩ ũheo ngari, waheo ngari ũguo, hĩndĩ ĩrĩa wamĩamũkĩra ngari ũgakorwo na mĩhang'o mĩingĩ, ũkariganĩrwo nĩ Ngai.
Kwa hiyo ni vizuri kuelewa na kujua mahali Mungu amekutoa.
Koguo nĩ wega kũmenya na ũkamenya tu harĩa Ngai akũrutĩte.
Praise be to the living God.
Mwathani agocwo.
Kwa sababu mara mingi huwa tunaanguka kwa hiyo majaribio, naye shetani huishi kuinua mashtaka,
Nĩ tondũ maita maingĩ nĩtũgĩaga magerio mau, nake caitani agatũra atwambaragĩria thitango, no Ngai arĩ muoyo.
lakini Mungu yuko. Nimeshukuru sana kwa nyinyi mmefika siku ya leo,
Ndacokeria ngatho nĩ inyuĩ mũkinyĩte mũthenya ũmũthĩ,
na asante kwa sababu sio kawaida kusimama mbele yenu.
na nĩ wega ti ũndũ wa kawaida kũrũgama mbere.
Nimekaa kwa muda bila kuhubiri, lakini wakati tulikuwa kwa mkesha hapa, Mungu akanipatia neno letu.
Nĩ njikarĩte ihinda itakũhunjia, no mũthenya tũrarĩ kesha, Ngai aratũhe kiugo kĩa ũmũthĩ.
Kwa hivyo ndio nilikuwa nataka kwa haraka, kwa sababu ya masaa,
Nĩguo kiugo kĩu ngwendaga kuona nĩ ũndũ wa mahinda manini tũrĩthome kiugo kĩu
tusome hiyo neno ambao tutapata katika Yeremia
kĩ thĩinĩ wa Jeremia
31 ni yote, lakini tunaanza mstari wa 23.
hau kwambĩrĩria 23.
Kwa hivyo nyinyi mnatembea kwa kanisa, tafadhali tutulie wakati wa neno, tutulie, tutulie.
Inyuĩ mũrathiĩ ciana thĩinĩ wa kanitha, reke tũhorere,
Watoto waende wakakunywa chai.
ciana ciume cithiĩ cinyue cai.
Tutasoma neno.
Tũgũthoma kiugo thĩinĩ wa Jeremia 31 kuanzia pale 26
Tutaenda tu pole pole.
20 na 23. Tusoma pale inasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, watatumia tena neno hili katika nchi ya Yuda na katika miji yake, nitakapowarudisha mateka yao. Bwana na akubariki.
Amen. Wacha tusome hii tafadhali.
Tuthome na habari njema.
Thank you. Sitachukua muda wenu sana.
Tũtigũthiĩ na ihinda inene mũno, no ihinda inini. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga katika Yeremia 23 mstari wake 31 mstari wa 23 inasema hivi: Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, Mungu wa Israeli asema hivi, nitawafanikisha tena watu wa Israeli, wao watatangaza tena katika nchi ya Yuda na miji na katika miji yake wakisema, Mwenyezi Mungu akubariki ewe makao adili.
Praise God.
Amen.
Naongea na mtu alikuwa amebomolewa. Praise God.
Yale mundu wakĩtwo
Naongea na mtu alikuwa amejengwa lakini maisha ikakuja ikaharibika.
mundu wakĩtwo
Naongea na mtu mambo yake ilikuwa inaenda vizuri, Lakini wakati wa corona mambo ikaanza kuharibika.
Mũtũrĩre wake no inya rĩa korona maũndũ makĩthũka.
Praise be to the living God.
Mwathani agocwo.
Neno la Mungu limesema, Mwenyezi Mungu amesema hivi, ewe Yerusalemu, Mungu anakuja kukurudishia mali yako, anakuja kukujenga upya.
Kiugo kĩa Ngai kiuga, Ngai auga atĩrĩ, we Jerusalemu, Ngai nĩaroka gũgũcokeria irio ciaku, nĩaroka gũgwaka rĩngĩ.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Pale B inasema hivi, Mwenyezi Mungu, tuanze pale. Mwenyezi Mungu akubariki ewe makao
Mwenyezi Mungu akubariki ewe Yakobo,
akubariki ewe milima takatifu.
na abariki ewe mlima mtakatifu.
24, ndipo watu wa Yuda na miji yake yote, wakulima na wachungaji wanao pita pita na makundi yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakulima walikuwa wamebomolewa.
Arĩmi nĩ mamomorete.
Haleluya.
Amen.
Hata wafugaji walikuwa wamebomolewa.
Ona arĩithi nĩ marĩmĩte.
Neno la Mungu limesema
No kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrathimwo, nĩ tũkwambarario rĩngĩ, nĩ tũgũcokerio irio ciitũ, nĩ tũgũcokerio nĩ tũmomoretwo mĩaka mĩingĩ, nĩ twaimĩcire
tutabarikiwa tena, tutainuliwa tena, tutarudishiwa mavuno yetu, tutarudishiwa mifugo yetu. Tumebomolewa miaka mingi, tumeaibishwa miaka mingi. Neno linasema ya kwamba enyi milima mlikuwa ukiwa.
Kiugo kiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ mĩrĩma nĩ mwatuĩkĩte Amen.
Haleluya. Watu wa Yakobo, wafugaji walimaliziwa mazao yao, wakulima mazao iliharibika, hakuna kitu kinaendelea.
Ciana cia Jakubu, andũ arĩithi nĩ arĩmi maũndũ magũthũka, gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere.
Neno limesema Mungu wa mbinguni atatubariki tena.
No kiugo kiuga atĩrĩrĩ, Ngai wa matu-inĩ nĩegũtũrathima rĩngĩ. Makundi yao watakaa huko pamoja, waliochoka nitawachangamsha na walegevu nitawapa nguvu.
Tulikuwa kitambo na unity, tukatawanywa.
Nĩtũrarĩ na kaũrũmwe tũkahurunjwo.
Mungu amesema tutakuwa makundi.
Ngai auga nĩtũgũka gĩkundi.
Sema haleluya, tutarudishwa pamoja.
Uga haleluya. Nĩtũgũcokio hamwe.
Haleluya.
Haleluya.
Ni mnaelewa?
Nĩũraigua
Tuko 20 25.
Tuko 25 sasa. Waliochoka nitawachangamsha
Waliochoka, ulihisi kuchoka na wokovu, ulihisi kuchoka na biashara hiyo, ulihisi kuchoka na hiyo ndoa yako, umehisi ulegevu.
na walegevu. Amen. Ũratũrĩte mani nĩũraigua ũcokeretu kiugo kĩrauga nĩgũcangamshwo rĩngĩ.
Neno limesema tutachangamshwa tena. Haleluya.
Amen.
Kuna furaha tutarudishiwa.
Kũrarudishwo furaha
Ndoa zetu zimekuwa ni kama maombolezo.
nĩicio Jehova arauga atĩrĩrĩ, nĩegũcokereria, nĩegũcokia, nĩtũgũcangamshwo, nĩtũkinyĩte nĩ ona mahoya-inĩ, nĩ maũndũ mareherio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Jehova amesema atarejesha, atarejesha. Tutachangamshwa. Ulegevu utafika mwisho. Hata kwa maombi yako ulegevu inaondolewa. Praise to the living God. Pigieni Bwana Yesu makofi.
Hũrĩra Mwathani rũhĩ.
Tunarejeshwa tena.
26 inasema ndiyo maana mtu ataweza kusema niliamuka nikatambua kwamba usingizi wangu ulinifaa sana.
Sikia, hatukuwa tunalala kwa sababu ya madeni, hatukuwa tunalala wakati tunaenda kwa vitanda vyetu tunaanza kuwaza mambo ya landlord, mambo ya madeni.
Tũtirakomaga nĩ tondũ wa mathirĩ, tũtirakomaga rĩrĩa tũrathiĩ mĩciĩ tũkanjia gwĩciria maũndũ ma rando, maũndũ ma mathirĩ.
Mungu amesema sasa tutashuhudia tuseme, usingizi wetu umetufaa sana, tutalala kama watoto bila masumbuko, haleluya, bila mawazo.
Nĩarauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũruta ũira atĩ nĩ ũrarahũka mũno. Oh yes. Tũkĩmagia maũndũ. Amen. Ni o maũndũ mothe.
Pigia Yesu makofi.
Ũrĩa Mwathani rũhĩ.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Weka besi kidogo hapo.
Mwenyezi Mungu asema hivi,
Mwenyezi Mungu asema hivi, tazama kanisa la Kikuyu siku zaja.
tazama siku zaja ambao
Sikia ati ambayo nitaijaza nchi.
nitaijaza nchi na ya Israeli, nchi ya Yuda, watu na wanyama kama mlima asivyo.
Sikia watu wa Mungu, Mungu ameniambia nikuambie, tazama watu wa kanisa la Kikuyu, nyinyi mlio mabaki wa hii kanisa, Mungu amesema tazama, nitalijaza kanisa lenu, nitajaza nafaka zenu, nitawajaza tena.
Mwathani arauga andũ a kanitha wa Gĩkũyũ nĩmatigarĩte Jehova arauga atĩrĩ, nĩngũiyũria
Nyinyi mlio mabaki, Wakati Mungu ameondoa mipaka, wakati Jehova ameondoa mipaka, utafanya kile ambacho haukuwa unafanya hapo mbeleni.
Atĩ nĩ ihinda Ngai eheretie Ngai nĩeheretie mĩhaka. Ũkuga ũrĩa
Kile ulikuwa umesahaulika.
thutha wa
Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaenda.
nĩ kũrĩ handũ tũrathiĩ, nĩ kũrĩ handũ tũrathiĩ.
Wakristo, wacheni niwaambie, ngojeni Mungu.
Kristo reke ndĩmwĩre, etererai Ngai, kwĩna handũ, kwĩ handũ tũgĩtwo, kwĩ handũ tũratwarwo.
There is somewhere. Kuna mahali tumeandaliwa, kuna mahali tunapelekwa. Wewe tulia tu, kama vile Wanaisraeli waliambiwa tulieni, tulieni, mngojee Mungu wenu.
We horera, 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 horerai, mweterere Ngai wanyu, hũrĩra Mwathani rũhĩ.
Pigia Bwana Yesu makofi. Tuko 31 B.
Tuko 28. Na kadri nilivyokuwa mwangalifu
Kama vile Mungu alivyokuwa mwangalifu wakati tunang'olewa, kuwabomoa.
kuwang'oa, kuwabomoa, kuangusha.
Nani hajabomolewa? Si tumebomolewa wote? Sema amen.
Amen.
Tumebomolewa. Hii neno lilikuwa lenu, nilipatiwa wakati wa mkesha, nimelala pale.
Yes.
Mungu akaniambia soma hilo neno.
Ngai akĩnjĩra atĩ nĩharĩirie kanitha wa Gĩkũyũ.
Hiyo ndio nimetayarishia kanisa la Kikuyu. Ndiposa mnaona tunapigwa vita sana, kwa sababu Mungu ako upande wetu.
Nĩ tondũ nĩkĩo ũrona tũrahũrwo, nĩ tondũ Ngai e mwena witũ.
Kile kilifanya Waisraeli wawe na maadui wengi, kwa sababu walikuwa upande wa Jehova.
Kĩrĩa Isiraeli magĩe na thũ nyingĩ nĩ tondũ marĩ mwena wa Ngai.
Hata wewe ukisimama upande wa Mungu utajaribiwa sana, lakini usivunjike moyo, kwa sababu yule atakaye kupigania ni Jehova, ni Jehova.
Ona warũgama mwena wa Ngai nĩ ũkũgerio mũno, no ndũgabuthe nĩ tondũ ũrĩa ũgũkũrũĩrĩra nĩ Mwathani, nĩ Mwathani.
Vita zako zote, mitego yako yote atakutegulia.
Mbara ciaku ciothe, mĩtego yaku yothe nĩ egũgũtegũrĩra.
Kuna dada amesema hapa alikuwa ameibiwa 15,000.
Kwĩ ndungata yaria haha atĩ nĩaiyĩtwo indo mbeca ciake 50,000, nĩ ma arĩ na kĩrĩro.
Na kweli huyu dada alikuwa na kilio. Hata kuna mama mmoja alikuwa amemwambia aende kwa mchawi arogeshe huyo mtoto.
Ona he mwana mũtumia ũmwe amwĩte athiĩ kũrũga aroge mwana ũrĩrĩ, no ndungata akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre kũigua mawaitha, reke ngũrĩhe mbeca ici, nĩ tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũhitharĩkĩte maitho ma Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũhithĩkĩte he Mwathani.
Nikamwambia, my sister, usikubali kusikia mawaidha. Nikamwambia heri nikulipe hizo pesa, kwa sababu mimi najua hakuna jambo imefichikia Jehova, hakuna jambo imeshindikia Jehova. Wale waliochukua hizo pesa,
Arĩa moire mbeca icio
imechukua hata mwezi mzima.
woetwo mweri ũmwe, thutha wa mweri ũmwe othe makĩrũgama, othe makiuga, makiuga nĩ niĩ ndoire.
After one month, wote wameitana, wote wanaanza kusemana, wanasema ni mimi nilichukua. Let me tell the truth.
Reke njarie ma, nĩ kũrĩ Ngai wonaga kwĩna Ngai wonaga we ndũkarũe.
Kuna Mungu anayeona kwa siri, kuna Mungu anayeona kwa siri. Wewe usijipiganie, wewe usipigane. Haleluya! Mimi sipigani mwenyewe, kuna Mungu wa kunipigania. Wako wapi wale wanasema hakuna Jehova?
Nĩ kũrĩ mũgambo maigue ũira, nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa maadui makĩrũa o ene, makĩrũa ndungata ĩgĩtwo ĩkĩrwo narua, magĩkora andũ marerana atĩ we Ngai we nĩwoire, we nĩwekire ũũ.
Wasikie ushuhuda. Kuna Mungu anafichua maadui, wakapigana wenyewe kwa wenyewe. Dada akaitwa hapa, akaambiwa kuja haraka, akakuta watu wakiambiana, ni wewe ulifungua nyumba, ni wewe ulichukua, ni wewe ulifanya hivi. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wewe ũmĩrĩria, wewe unya Ngai ũcio wagwĩtire, Mungu aliyekuita anaona, anasema hivi, kama vile nilikuwa mwangalifu, ukibomolewa, ukimalizwa, nitakuwa mwangalifu kukutetea.
Nikuja kukwambia wewe tulia, jipatie nguvu. Yule Mungu alikuita, aliyekuita nĩarona, arauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa ndarĩ mwaminifu ngĩkũmomora ũkĩninwo, nĩguo ngakorwo ndĩ mwĩhokeku ngĩgwaka rĩngĩ.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale watu
Arĩa andũ arĩa
maadui hawajuagi mahali tumetoka,
thũ citũ harĩa tumĩte
na wanaweza kukufuata mpaka hapa, mpaka Mombasa, kwa sababu kile wanatafuta ni makosa.
no makume thutha kumagia Mombatha, nĩ tondũ kĩrĩa marenda nĩ mahĩtia.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani agocwo.
Lakini wacha nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna Mungu anayeona kwa siri.
No reke ngwĩre ndungata ya Ngai, nĩ kũrĩ Ngai wonaga thiri-inĩ.
Huenda umepitia mambo magumu ukajiuliza kama Mungu yuko.
No korwo nĩũgereire maũndũ maritũ, ũkeyũria kaĩ Ngai egũtũra, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩarona na nĩaroka gũkũrũĩrĩra.
Nimekuja kukuambia Mungu anaona na anakuja kukupigania. Ako na ukweli wetu.
Ena ũma witũ, andũ no marie ciugo no ciĩrwo ciarie, no maku mĩromo yaku wa gũtungatĩra Ngai.
Watu wanaweza ongea, midomo imewekwa hapo ndio iongee, lakini yako ifanyishe kazi mzuri ya kusifu Jehova. Yako, yako.
Chairman ndiye aliniona tu.
No
Na chairman sijui na nchuku zake.
atĩ Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiye aliniona akaniambia, Ngai, ndungata nĩwe.
No amũrire.
Ngĩmwĩra nĩ niĩ. Sema amen.
Amen.
Nĩngũmwĩra ndarĩ kũ.
Tamwambia nĩkũmwĩra.
Nitawaambia. Sema amen.
Amen.
Tuendelee.
Tuko pale 29. Siku hizo watu hawatasema tena, wazee wetu walikula zabibu chungu na meno ya watoto yakagesa.
Sikia. Tumeishi kupeana ka historia.
Nĩtũtũre twarĩtie karũgano biashara yakwa,
Biashara yangu iliisha wakati. Sikia, biashara iliisha wakati wa COVID.
biashara nĩ yathire hĩndĩ ya COVID.
Ukiuliza mtu yeyote atakwambia COVID season.
Wona mũndũ wothe aragia ũhoro wa COVID o ihinda rĩa COVID nĩguo kĩhiko gĩathire, nĩguo maũndũ mathũkanire, nĩguo maũndũ mahĩngĩcire hĩndĩ ya COVID.
COVID season ndio ndoa iliharibika, ndio mambo ilibadilika, ndio kanisa ilibadilika. COVID season. Mungu amesema tena, amesema leo hii maneno haitasemwa tena, hatutasema tena ati kwenu watu waolewi, kwenu watu wabarikiwi, kwenu watu waendelei, ati hatutasema ni wazee wetu, ni mababa zetu walikula zabibu mbichi, watoto wetu wametiwa ganzi.
Ngai auga atĩrĩrĩ, auga ũmũthĩ atĩ ciugo ici citigũcoka kuugwo rĩngĩ, tũtigũcoka kuuga rĩngĩ atĩ gwitũ atĩ andũ matihikaga, atĩ gwitũ matirathimagwo, gwitũ matingĩthiĩ na mbere, atĩ atĩ athuri aitũ, atĩ aciari aitũ nĩ marĩire thabibũ iria njĩthĩ, nacio ciana ciao cikarorerwo maũndũ.
Neno limesema hii mambo imefika mwisho, hii hadithi imefika mwisho, imefika mwisho, imefika mwisho.
No kĩo kiuga atĩrĩ, atĩ maũndũ maya nĩ makinya mũthia, ũhoro ũyũ wathira, nĩ wathira rĩu, nĩ wathira, nĩ wathira.
Sema amen.
Uga amen.
Tumeishi kusema kwa mchanga yetu, kwa boma yetu, majina tuliyoitwa, wale waliotuzaa, wale waliotuchukua, wale waliotulea.
Tũtũrĩte tugĩte atĩ thĩinĩ wa tĩri witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, marĩtwa marĩa twetwo, acio matũciarire, arĩa matuoire, arĩa matũrerire, tũtũrĩte tugĩte atĩ kwĩna irumi cia gwitũ, kwĩna maũndũ ma gwitũ, kwĩ ciugo cia gwitũ.
Tumeishi kusema kuna laana za kwetu, kuna mambo za kwetu, kuna maneno ya kwetu. Nasema leo Jehova akiwa Mungu, akiwa mbinguni, amesema hiyo hadithi imefika mwisho, kwa sababu leo tutajengwa na tutajengeka, tutajengwa, tutajengwa upya, tutainuliwa upya, tutapiganiwa upya.
No ũmũthĩ Jehova e matu-inĩ, e matu-inĩ, auga atĩrĩrĩ, kiugo nĩciakinya mũthia, nĩ tondũ rĩrĩ tũgwakwo, tũgwakĩka, nĩtũgwakwo, nĩtũgwakwo rĩngĩ, nĩtũgwakwo, nĩtũgwakwo rĩngĩ. Ĩĩ,
Wajua umeishi kwa kahadithi, umeishi kuhadithia watu.
atĩ ũtũrĩte rũgano-inĩ, ũtũrĩte ũheanĩte rũgano, ũkauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩũĩ gwitũ, nĩũĩ kũrĩa ndathomaga kanitha, nĩũĩ ũrĩa wahoire, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwĩ tũrũgano tũrathira, nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩatũmanĩte kiugo kĩa Ngai si gĩa kũbahatisha, ti kũbahatisha.
Ukiulizwa ni nini unasema unajua kwetu, unajua kule nilikuwa nasoma kanisa, unajua yule aliyeniombea. Nimekuja kukuambia kuna hadithi zinafika mwisho leo, kwa sababu siku ya leo Mungu ametumana neno la Jehova, sio la kubahatisha, si kubahatisha. Neno la Jehova halibahatishi.
Kiugo kĩa Ngai ti gĩa kũgeria.
Sema amen.
Amen.
Unaweza bahatisha unabii, lakini neno la Jehova haliwezi bahatishwa.
No ũgerie ũrathi, no kiugo kĩa Ngai ndũngĩhota gũkĩgeria.
Neno limesema hivi, hii hadithi inafika mwisho, hii maneno inafika mwisho.
Kiugo kiugaga atĩ rũgano rũrũ nĩ rũrathira, ciugo ici nĩ cigũthira thĩinĩ wa nyũmba ya Jakubu, thĩinĩ wa nyũmba ya Juda, kwĩna maũndũ marathiĩ mũthia, kwĩna kĩeha kĩrathiĩ mũthia.
Katika nyumba ya Yakobo, katika nyumba ya Yuda, kuna mambo inafika mwisho, kuna kilio inafika mwisho. Tumeishi kukomboa, tumeishi kuvukiwa nyumba.
Ũtũũrĩte ũgĩthikĩrĩria, ũtũũrĩte gwakĩrwo nyũmba, rũgano rũrũ rĩ nĩ rwakinya mũthia.
Hii hadithi Jehova ataifikisha mwisho. Hey. Sema amen.
Uga amina.
Naenda kumalizia, malizia.
Ndathi kũrĩkĩrĩria
Si la prosperity hii neno.
atĩ kiugo gĩkĩ ti kĩũtonga, nĩ kiugo kĩa Mwathani.
Ni neno la Mungu. Ukikatalia kwa laini ya nani?
Regera Mwathani, ũkuga ameni.
Sema amen. Nimekuambia simama tu na Mungu wetu.
Rũgama tu na Mwathani.
Mwewe usiku huyo dada amesema alikujanga hapa akashepiwa.
Ndungata okire haha ũtukũ angĩkorwo hamwe na ithuĩ
Kama ulikuwa pamoja na mimi wakati tulikuwa anashuhudia, amesema alikuja hapa akaelekeshwa, akaambiwa mgeukie Mungu naye atakugeukia.
hĩndĩ ĩrĩa okire haha akĩonio njĩra, akĩrwo cokerera Mwathani, nake Ngai nĩegũcokerera.
Ndiye ametangulia kusema, akasema after some time akapokea kazi.
Nĩguo atĩrĩ, akiuga ihinda inini akĩamũkĩra wĩra.
Saa hii ako na ujasiri wa kuhubiri lile neno, kwa sababu already alipolipokea lile neno limembadilisha.
Rĩu ena wa kuuga kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ amũkĩire kiugo nĩ kĩmũgarũrĩte.
The word of God has transformed her life.
Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩgarũraga mũtũrĩre wake.
Sema amen.
Uga ameni.
Neno la Jehova na likubadilishe leo.
Kiugo kĩa Ngai nĩ rĩgarũraga andũ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kiugo kĩa Ngai.
Nataka neno
Nĩ kũgarũrwo.
Inakuwaga na gharama zake, sio tu hivyo tu, kuna kugharamika.
Nĩ kũrĩ thogora wa kũgarũrwo. To ũguo tu ũguo tũhũ, nĩ kũrĩ kũrĩha thogora.
Ulikuwa mtu kabila hii, ulikuwa mtu kabila hii, sabili hii, lakini umeamua kubadilika.
Warĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũyũ, warĩ mũndũ wa mũhĩrĩga fulani na mbũri ĩno, no rĩrĩ nĩwĩtĩkĩte kũgarũrũka.
Ulikuwa mtu wa kujipigania, ulikuwa mtu wa kujiongoza, but when you had the word of God ikakubadilisha.
Warĩ mũndũ wa kwĩrũrĩra, warĩ mũndũ wa gwĩtongoria, no hĩndĩ wagĩa kiugo kĩa Ngai gĩkakũgarũra.
Leo hii unatulia, unangojea mwenye neno ajiimarishe.
Ũmũthĩ ũyũ ũkahorera, ũgeterera mwene kiugo
Sema amen.
egocirie.
Leo asubuhi niliambiwa there is no anointing
Mathaa ma rũcinĩ njĩrirwo gũtirĩ ũhako
without an assignment.
ĩtarĩ na ihinda ĩtarĩ na.
Sema amen.
Amen.
There is no anointing without an assignment. Wewe elewa, umeanointiwa ufanye nini?
Atĩ menya atĩ wĩtĩtwo wĩtĩrio maguta wĩke atĩa, ũhakĩtwo hako wĩke atĩa, uga Mwathani agocwo.
Umepakwa ufanye nini? Bwana Yesu sasa, umepakwa mafuta ndio.
Wĩitĩrĩirio maguta wĩke atĩa,
Which is your assignment?
atĩ kawĩra karĩa ũhetwo nĩ Mwathani karĩkũ?
Ni mwahi, ni kusengenya wengine, ni kupiganisha wengine.
Nĩ kwaria mũno, nĩ kũhũrithania.
There is no assignment like that.
Gũtirĩ ũndũ wa Ngai ta ũcio.
Hiyo ni ya Judas.
Ũcio no mũcukani yarĩ wa cukani.
Hiyo ilikuwa ya Judas. Sema amen.
Amen.
Mimi nataka leo ujue your assignment in this altar.
Ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra ũmenye kĩrĩa wĩtĩirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, wĩitĩrĩirio maguta ũrute wĩra ũrĩkũ?
Ujue ya kwamba umepakwa mafuta ufanye kazi gani? Sema amen.
Uga amina.
Na ukijua leo, wokovu itakuwa rahisi kwako.
Na wamenya ũguo, ũhonokio ũgũkorwo mũhũthũ.
Sema amen.
Uga amina.
Itakuwa rahisi kwa sababu hautajifix kwa watu.
Ũguo wĩ mũhũthũ nĩ tondũ ndũkwĩhũrithĩria harĩa ũtarĩ.
Mungu atakufix to your blessings.
Ngai egũkũhe harĩa wagĩrĩire.
Sema amen. Hallelujah.
Amen.
The word of God is a true prophecy.
Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa ma, ũrathi wa ma.
Wakati umelishika, sema amen, linakuelekesha kwa baraka zako, linakuelekesha kwa future yako.
Hĩndĩ wakĩnyita, amen, ĩgũtwaraga kĩrathimo-inĩ gĩaku, ĩgũtwaraga harĩa wagĩrĩire gũkorwo.
Kile unahitaji, it is only the word of God.
Kĩrĩa ũrenda no kiugo tu kĩa Ngai.
Hata Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani, kama angekuwa na neno, unajua shetani alimwendea na neno, shetani alienda na neno, lakini Yesu alikuwa na neno.
Ona hĩndĩ Jesu aragerio nĩ Shaitani, korwo ndarĩ na kiugo, nĩ Shaitani amũthire na kiugo, Shaitani amũthire na kiugo, no Jesu arĩ na kiugo.
Nimekuja kukuambia kuna mambo yetu imeharibika kwa sababu we don't have the word of God.
Oka gũkwĩra atĩ kũrĩ maũndũ maku mathũkĩte nĩ tondũ ndũrĩ na kiugo kĩa Ngai.
Neno linasema katika Mathayo 22 mstari wa 29 ati mumekosea kwa sababu hamjui neno wala hamjui nguvu za Mungu.
Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo 22 harĩa 29 atĩ mũhĩtagia nĩ tondũ mũtiũĩ maandĩko na mũtiũĩ hinya wa Ngai.
I have come to tell you, wewe jua neno leo, na ukijua neno utajua nguvu za Mungu.
Ndoka gũkwĩra atĩ menya kiugo kĩa Mũndũ, na wamenya kiugo nĩ ũkũmenya hinya wa Ngai.
Sema amen.
Uga ameni.
Haleluya.
Amen.
Ujue nini?
Ũmenye kiugo na nĩ ũkũmenya hinya wa Ngai.
Na utajua. Sema amen. Tumalizie.
Tũrĩkĩrĩrie. Tuko pale 30. Kila mmoja atakufa kwa sababu ya dhambi zake mwenyewe
Sasa kila mtu atakufa kwa dhambi zake.
mwenyewe.
Hakuna wakati tutakufa zote.
Gũtirĩ tũgakua ithuothe.
Hata huyo ukikosea Mungu tukufe wote.
Atĩ we wahĩtĩria Ngai tũkue ithuothe.
Ni wewe sasa. Sema amen. Kwa sababu watu wakikosea wanataka mkosee na yeye.
Amen. Nĩ tondũ wahĩtia nĩamũhĩtĩrio.
Neno limekujibiwa hapa, imesema kila mtu atabeba msalaba wake.
Kiugo kiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ agakua mũtharaba wake.
Haleluya.
Amen.
Kila mimi nimekuja kukuambia wewe, ngojea neno la Bwana iweze kutimia.
Kĩrĩa ndoka gũkwĩra, eterera kiugo kĩa Ngai gĩkorwo gĩkĩ, tiga ihenya.
Wacha haraka. Yule aliyekunenea ndiye mwenye baraka, ndiye mwenye kukusaidia.
Ũrĩa wakwarĩirie nĩwe mwene kĩrathimo, nĩwe ũgũteithia.
Kile unafaa kungojea ni your day, your time and your season.
Kĩrĩa wagĩrĩire nĩ gweterera, eterera ihinda rĩaku, eterera ihinda rĩaku, na ihinda rĩaku na ihinda rĩaku.
Sema amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Hũrĩra Mwathani rũhĩ.
Pigia Yesu makofi. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako.
Rũgama tu kwa magũrũ maku.
Wewe unajua mahali umebomolewa.
We nĩũĩ harĩa ũmomorete.
Kuna wengine wokovu ilienda, wengine imani ilienda.
Kũrĩ angĩ ũhonokio wathiĩ, angĩ ngingo nĩ gĩathiĩ.
Simama tu, simama tu, simama, simama kwa miguu yako.
Rũgama tu, rũgama tu ũguo rĩ.
Kama uko hapo ukitaka kuokoka siku ya leo, unajua kuna situation ilikuja ikabeba wokovu wako.
Angĩkorwo wĩ hau ũngĩenda kũhonoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ kwĩ ihinda rĩokire gĩkua,
Kuna nyakati zilikuja zikabeba your faith.
kwĩ ihinda rĩokire gĩkua.
Just stand up, stand up. Nataka tusimame wote.
Enda tũrũgame ithuothe, tũrũgame na magũrũ maitũ mbere ya
Simama, simama kwa miguu yako mbele za Bwana. Inua mikono tuambie Bwana tujenge tena.
ĩra Mwathani twakĩre.
Mwambie Baba, I want to be included.
Ndĩrenda
Mwambie Jehova, nataka niwe katika hiyo hesabu la kujengwa tena.
gũkorwo thĩinĩ wa hesabu njakwo rĩngĩ.
Mwambie Baba,
Mtetezi wangu anaishi, anaishi.
Oh.
Najua mtetezi wangu anaishi,
Mtetezi anaishi, anaishi.
Mimi najua,
Najua mtetezi wangu anaishi,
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 Mimi najua,
najua
mtetezi wangu anaishi,
anaishi, anaishi.
anaishi.
Inua mikono yako.
Mimi najua,
Mkombozi wangu anaishi, anaishi, anaishi.
anaishi, Tuseme wote,
Najua mkombozi wangu anaishi, anaishi, anaishi. Amen.
Sikati tamaa.
Amen. Uko hapo unataka kuokoka, kuja mbio, kuja haraka. Unataka kuokoka, kurudia Mungu wako, ujengwe tena. Just come. Kuja. Wewe umesikia hiyo neno limekuguza.
Wewe waigua kiugo kiu gĩa gwaka gĩakũhutia, gĩkorwo ũcio ũriganĩtie,
Usiangalie neighbor yako, wewe kuja. Just come. Kuja upokee Yesu.
ũka wamũkĩre Mwathani,
Yeye ndiye atakutetea, ndiye atakujenga tena, ndiye atakuinua tena, ndiye atakubariki tena.
no rũĩrĩra, no gũgwaka rĩngĩ, no gũkwambararia rĩngĩ.
Inua mikono yako popote ulipo, pigia Bwana Yesu makofi.
Ambararia moko harĩa ũrĩ, hũrĩra Mwathani rũhĩ.
Kuja kwa urejesho. Salvation is free. Just come.
Atĩ wĩtĩkio nĩ wĩtĩkio
Come, kuja. Haijalishi miaka ngapi umeishi nje, haijalishi.
kĩramakania ũrĩa wĩtũrĩte, ũka tu.
Just come out. Come.
Ngwenda ngayomenya
Nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga. Kuja, kuja tu popote ulipo. Na ukanyenda
Ye.
niĩ nĩngwenda
Ngayomenya
tondũ nĩũnjĩkaga wega. Irio ciakwa
Iria
maĩ marĩa nyuaga ona nguo ciakwĩhumba ciothe no. Uko hapo ulikuwa umeokoka kwa backslide, just come.
We hau wahonokete ũgĩcoka ũgĩcoka na thutha, ndũgetigĩre mũndũ.
Kuja tu, usiogope mtu, usiogope. Ukisikia nimekatalia pale, kuna vile nahisi ndani ya kiroho.
Waigua ndegeire hau.
Kuna mtu nasikia unataka kurudia Mungu, kata hizo kamba, kata leo. Shetani anakuambia ni kesho, ni Sunday. Hapana, okoka leo. Sema amen.
Amen.
Magegania honokirie rĩrĩa ndarĩ
Dada yetu amekubali na ameokoka.
Yes, Lord.
Baba yangu Mungu wa mbinguni, unajua maisha yake, hajafichika machoni mwako.
Yes.
Tunamuombea ulinzi wako Bwana katika safari ya wokovu. Imejawa na mashida mingi na majaribio mengi, lakini wewe utamsaidia na utasimama na yeye. Vita zote utampigania. Kutoka siku ya leo Bwana muongoze. Sio mara yake ya kwanza kuokoka, ashaokoka tena na akabackslide Jehova, lakini amekurejea Bwana. Mtie nguvu Jehova, kwa milima wewe ndiye msaada wake. Tunaombea maisha yake Jehova, chochote kilikuwa kimeibiwa Baba ukamrejeshe. Neno linasema Mungu wa mbinguni, njooni tusemezane. Amekuja ili msemezane na yeye. Baba muongoze na mpiganie. Mizigo iliyokuwa imemlemea ameiacha mahali hapa. Sasa Mungu umempatia mzigo wako ambayo ni nira yako, ambayo ni nyororo, katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Sema amen.